Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na ni kwa siku nyingine tena tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo tunataka tuongelee ugonjwa wa kuhara damu. Sitaongelea kwa mapana zaidi, ila lengo langu ni kupeleka kwenye tiba za awali ili uweze kupambana na tatizo hili. Tunasema kwamba kuhara damu mara nyingi husababishwa na vijidudu tunaita germs vinavyozaliana katika sehemu ya chini ya utumbo mkubwa, yani colon, ambapo vijidudu hivi ni vya aina mbili. Kuna protozoa ambavyo husababisha amoeba, tunaita amoebic dysentery, na bacillary ambavyo husababisha kuhara damu aina ya bacillary dysentery. Hawa wadudu wanashambulia sana utumbo mkubwa, yani colon kwa kiasi. Ni vizuri ndugu msikilizaji, tukawa tunasafisha matumbo yetu mara kwa mara, angalau kila baada ya miezi miwili tuwe tunatumia dawa kutoa sumu. Kinachohamasisha uzalishaji wa vijidudu hivi ni kuoza kwa protini ya ziada inayotokana na vyakula kama nyama au vyakula vya mafuta ambavyo sio rahisi kuyeyushwa ndani ya tumbo, na pia vyakula vya kukaangizwa sana, vyakula vyenye viungo vingi, ulaji hovyo hovyo bila kuangalia. Unafika hotelini unapata labda kachumbari, hujui imeandaliwa vipi, na pia matatizo ndani ya utumbo. Mara nyingi dalili za ugonjwa huu ni kwamba mhusika atasikia kwenda choo mara kwa mara, na anapoenda chooni anajikuta anatoa kinyesi kidogo chenye damu na utando kama kamasi kamasi fulani hivi. Wakati mwingine mgonjwa wa kuhara damu anaweza akapata homa pia. Chukua angalau mikonge miwili ya aloe vera, toa miba zake vizuri, osha vizuri, katakata vizuri, alafu upasue pia uweke kwenye sufuria. Chukua punje 30 ya vitunguu swaumu, katakata vidogo vidogo, hata pasipo kutwanga, changanya humo. Chukua pia na unga wa manjano angalau vijiko vikubwa vitatu vya unga wake, weka humo, au unaweza ukatumia mabichi, inaweza kuwa na nguvu zaidi. Baadaye ongeza maji lita 1.5, chemsha ndani ya dakika 15 huku umefunika. Baada ya hapo ipua, tumia glasi moja kutwa mara tatu ndani ya siku 7. Tiba namba 2 tunasema chukua majani ya mkomamanga kama gramu 100 pamoja na majani ya mapera gramu 100, alafu vichemshe kwenye maji lita 2 ndani ya dakika 15 huku umefunika. Baada ya hapo chuja vizuri, tumia nusu glasi kutwa mara tatu ndani ya siku 7. Utaona matokeo makubwa sana. Na ndugu msikilizaji, sina la ziada, na karibu tena katika video nyingine ambayo tunaenda kuangalia namna ya kupambana na ugonjwa wa bawasiri na tiba zake kwa hatua ya awali. Asante sana na ubarikiwe.